Away from sin.
Akakimbia dhambi.
Sins are there that we may overcome them.
Dhambi ziko pale na tunafaa kushinda.
Sins will be here.
Dhambi ziko bado.
We are living in a very sinful world.
Tunaishi kwa dunia ya dhambi.
But when this sinful world continue,
Hii dunia ya dhambi inapoendelea,
we can also be within it and be righteous to the Lord.
tuko ndani yake, lakini tuwe wenye haki kwa Bwana.
Living holy in a wicked world.
Ishi kwa utakatifu kwa dunia ya uovu.
Walking in righteousness in a very unrighteous world.
Tembea kwa haki kwa dunia isiyo na haki.
And even Jesus prayed for us.
Hata Yesu alituombea.
And he said, God, I pray, you may not remove them on earth.
Bwana, naomba, huwezi toa mashetani kwa dunia,
That you will not remove them on earth.
hauwezi kuwatoa duniani,
But help them to overcome in the times of trials.
lakini wasaidie kushinda wakati wa majaribu.
Hallelujah.
Amen.
God himself prayed for us.
Bwana Yesu mwenyewe alituombea.
He said, you will not leave this world,
Hautatoka duniani hii,
but he will give you grace to overcome.
atakupa neema ya kushinda.
He will give you grace to overcome sin.
Atakupa neema ya kushinda dhambi.
What a big joy when we meet in heaven one time.
Siku moja tutafika mbinguni
And we say, now we overcame.
na tunasema tumeshinda yote.
We were able to overcome sin. We were able to live a righteous life.
Tulishinda yote. Tuliishi maisha ya haki.
We were able to live in holiness.
Tuliishi kwa uhaki.
We were able to walk in the ways of the Lord.
Tulitembea kwa njia za Bwana.
We were able to live the way God wants us to live.
Tuliweza kuishi vile ambavyo Bwana alitaka tuishi.
We were able to live in accordance to the will of the Father.
Tuliishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
We did not push our sons and daughters to sin.
Hatukusukuma watoto wetu kwa dhambi.
We did not push ourselves to sin, but we motivated them to overcome sin.
Hatukujisukuma kwa dhambi. Tuliwasaidia kushinda dhambi.
That is the desire of God.
Hiyo ndio matamanio ya Mungu.
It will be wrong as a pastor I preach to you every Sunday.
Itakuwa aibu kwa mtumishi kuhubiri kila Jumapili.
But every day I am the one falling in sin number one.
Kila wakati yeye ndio wa kwanza kuingia kwenye dhambi.
When it comes to immorality, I am pastor number one.
Ikifika kwa usharati yeye ni wa kwanza.
When it comes to wickedness, I am pastor number one.
Ikifika kwa uovu yeye ndio mtumishi wa kwanza.
That is not my portion.
Hiyo sio neno kwake.
I want to live like Christ.
Anataka kuishi kama Yesu.
I want to behave like Christ.
Anataka kuenda sawasawa na Yesu.
This life is very short, church.
Maisha haya ni mafupi.
This life is very short. Listen to me.
Maisha haya ni mafupi.
This life is very, very short.
Ni mafupi sana.
Live for God.
Ishi kwa Mungu.
Live for God.
Ishi kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Pastor, unahubiri injili ya kutubo. You're not preaching us to barikiwe. What shall it benefit a man to gain the whole world but lose his soul?
Itamfaidi nini mwanadamu kumiliki dunia yote na kupoteza roho yake?
What shall it benefit a man to have all the houses, to have everything that he has?
Itamfaidi nini mwanadamu kuwa na vyumba vyote, kuwa na kila kitu,
That's why one thing I've learned in ministry, I don't put my lust ahead of everything.
kila kitu ambaye amesoma kwa huduma? Hawezi weka kitu chake, matamanio yake mbele ya kila kitu.
My desire, tamaa zangu. I put the things of God ahead of everything.
Anaweka vitu vya Mungu mbele.
I want to see the things of God succeeding.
Anataka kuona vitu vya Mungu vinafaulu.
I want to see the gospel of Jesus Christ being spread.
Anataka kuona injili ya Yesu inasonga.
I want to see people rising and serving the Lord.
Anataka kuona watu wanainuka na kumtumikia Bwana.
There is nothing I cannot give when it comes to the kingdom matters.
Hakuna chochote anachokitoa ikikuja kwa njia ya Bwana.
There is nothing I cannot do when it comes to the business of God.
Haizi tena chochote inapokuja maeneo ya Mungu.
Because I have understood one thing.
Ameelewa kitu kimoja kenye ambacho kitamtenganisha, kitakachomtenganisha,
What shall separate me? What shall separate me? What can separate me from the love of God?
kinachomtenganisha na Bwana ni mali, ni mahali,
Is it wealth? Is it wealth? Is it the blessings of this world?
ni mavitu ya hii dunia, ni vitu vya dunia kitakachomtenganisha na Mungu.
Is it the things of this world that can separate me from the Lord? And I say no.
Anasema hapana.
I will not allow money separate me from the Lord.
Hata ruhusu pesa zimtoe kwa Bwana.
I will not allow wealth separate me from the things of God.
Hata ruhusu mali zimtoe kwa Bwana.
Anytime I realize things want to separate me from the Lord, I tell God, please take these things away from me.
Anapogundua kitu itamtoa na Mungu, anamwambia Bwana, ondoa hivi vitu.
I want to remain with you.
Anataka kubaki naye.
I want to remain with you.
Anataka kubaki na Bwana.
I want to overcome trials.
Anataka kushinda majaribio.
Today I'm challenging you, church.
Leo anakupa changamoto.
This week, overcome every trial that comes your way.
Wiki hii inapokuja, shinda majaribu.
Some will come and put fingers in your eyes.
Wengine watakuja kukuonesha kidole machoni.
They will come to provoke you.
Watakuja kukufanyia mzaha.
They will come to touch you. You, utadu, utadu.
Watakuja kukuguza kwa macho.
Ushaona ule msemo anasemanga utadu.
Yeah, utadu.
Kwani utadu nini? Wewe usinizoee. He puts a hands on your face.
Anaweka kidole kwa uso wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na unamwangalia hivi.
And you look at him.
Trials.
Majaribu.
Na unajua watu siku hizi ni wagonjwa by the way.
Today's people are very sick.
Men are sick.
They are very sick.
Mwingine unamwekelea tu kofi moja.
Faida kwako.
Hallelujah.
Amen.
I saw somebody there in Nakuru. Anang'ang'ana. Mchokozi mtundu. Pale in Nakuru town. I was there.
Alikuwa pale Nakuru.
A very young man. Kachokozi kasumbufu.
Kijana mdogo msumbufu.
Kanafuruga kila mtu. Kanaenda kanaekea mtu kidole hivi. One time a guy was passing there.
Siku moja alikuwa akipita mahali pale.
Akamwekea kidole akamwambia wewe.
Akamwekelea, he pointed at, akamshikilia hivi, akamuinua juu
He hold him like this. He raised him like this. He dropped him there.
na akamtupa.
Kajamaa kakaendanga hivyo.
And he go like that.
Hallelujah.
Amen.
That man
Huyo mtu
was charged for murder
alihukumiwa kwa kuua
because he was not patient.
kwa sababu hakuwa mvumilivu,
He did not practice endurance.
hakufanya mazoezi kwa uvumilivu.
I was speaking to one, I got a story of one lady we were serving with her somewhere in ministry.
Alikuwa anaongea na dada mmoja, walikuwa wakihudumu pamoja,
And this sister was serving with us in ministry.
na alikuwa akihudumu na sisi.
And there's this kind of temptation about immorality was hitting her so hard. She was doing very well in ministry.
Na kuna hii majaribu ya usharati ilikuwa inamwandama kila wakati.
And she was serving the Lord very well.
Alikuwa anamtumikia Bwana vizuri,
Doing the work of ministry very well.
alikuwa anafanya kazi ya huduma vizuri,
But unfortunately,
lakini ghafla
due to the sin of immorality just one day,
vitu vya usharati vikamfanya siku moja,
it messed her life totally.
iliharibu maisha yake.
She was serving with us.
Alikuwa akihudumu na sisi.
And when she was serving with us,
Alipokuwa anahudumu na sisi,
she just compromised one night.
alijichanganya usiku moja, usiku tu mmoja.
Just one night. Say, yeah, one night. Told me, Pasi, ilikuwa tu kitu ya one night.
Basi alimwambia ni siku moja tu, usiku moja, usiku moja,
Only one night. Just one night. She compromised everything.
akaharibu kila kitu.
After that,
Baada ya hayo,
the next day,
siku ya kufuatia
she went to the hospital
akaenda hospitali,
and she was found to be HIV positive.
akapatikana ana ugonjwa wa ukimwi,
Yet she was serving with us on the altar.
na alikuwa kwenye madhabahu
Unfortunately, she passed on
na akakufa
because of a sin of one time.
kwa sababu ya dhambi ya mara moja,
And yet she has been serving the Lord.
na amekuwa akimtumikia Bwana.
Let me tell you, child of God, let not anything push you away from the things of God.
Anakuambia wewe mwana wa Mungu, usiruhusu kitu chochote kikusukume kwa vitu vya Mungu.
Be patient, be patient.
Vumilia, kuwa mvumilivu.
During that trial, kuwa mvumilivu, ngojea Mungu.
Wakati wa majaribu, kuwa mvumilivu.
Do you know one thing about sin?
Unajua kitu kimoja kuhusu dhambi?
Sin, listen to me now, let me define to you sin.
Wacha awafafanulie dhambi.
Now, sin is this.
Dhambi ni hii,
Is the best experience.
ni njia iliyo ya kweli,
Is a temporary pleasure.
ni starehe ya madakika kidogo,
Yes, it is a temporary pleasure.
ni starehe ya dakika kidogo,
It is very enjoyable.
ni ya kustarehesha,
It is very entertaining.
ni ya kufurahisha, lakini
But it has a lasting consequences.
ina matokeo ya kudumu, madhara ya kudumu.
Madhara ya siku nyingi. Yes, that is sin.
Hiyo ni dhambi.
Sin is very sweet.
Dhambi ni tamu,
Yes, very, very entertaining.
ya kufurahisha,
It is very pleasing.
ni ya kuona.
But once you've done sin,
Lakini unapotenda dhambi,
once you give in,
wakati unapozama ndani,
it brings a lasting consequence.
inaleta madhara ya milele.
Hallelujah.
Amen.
So walk with the Lord.
Tembea na Bwana.
Let us build a church where people will love the Lord.
Wacha tujenge kanisa ambayo watu wanapenda Bwana.
Not just a membership of 10 talents. No. Let us build a church where men will have passion for the things of God.
Si kuwa tu mtu wa kanisa la talanta 10. Wacha tujenge watu ambao wanampenda Bwana.
That's why I don't cast demon every Sunday in this church.
Ndio maana hatukemei mapepo kila Jumapili hapa.
No.
Hapana.
I don't cast demon this Sunday.
Hatoi mashetani Jumapili.
Next Sunday I cast demon.
Jumapili tena anatoa mashetani.
Next Sunday, other Sunday I pour anointing oil.
Jumapili na Jumapili anatoa, anakupea kitu, anakupatia ufagio.
Next Sunday I give you handkerchief. Next Sunday I give you brooms. I don't do those kind of dramas.
Hafanyi hiyo michezo, anajenga kanisa.
I'm building a church. The Lord is using me to build a church.
Bwana anamtumia kujenga kanisa.
This church that has been built on Christ Jesus.
Kanisa limejengwa kwa Yesu Kristo.
Christ is the foundation of the church.
Kristo ndiye msingi wa kanisa.
He is just using me to push it to motivate you to continue living for God.
Anamtumia kukupa moyo kuendelea kuishi kwa Mungu.
That when you live for God, when you work for God, better count it as a bigger joy.
Unapoishi kwa ajili ya Mungu, unatembea na Mungu, afadhali sabua kama hiyo ni furaha,
Because you are going to be a better man.
kwa sababu unaenda kuwa mtu mzuri.
After Job overcame all the trials, the Bible says Job became a better person.
Baada ya Jobu kushinda majaribu yote, Biblia inasema Jobu alikuwa mtu mwema, alipokea baraka nyingi, alipata neema.
He received more blessings. He received more grace. When Jesus overcame the trial during 40 days,
Yesu aliposhinda majaribu siku 40,
the Bible says after those 40 days of trials, Jesus came out very powerful.
baada ya siku 40 Yesu alitoka akiwa na nguvu.
I want to tell you, if you want to become a powerful man and woman of God,
Nataka kuwa mtu wa nguvu,
just endure during temptations
kuwa mvumilivu na ushinde dhambi,
and purpose to overcome trials and temptation.
na uwe na lengo ya kushinda majaribu.
Young people, if you want to have better marriage in future,
Vijana, mtakapotaka ndoa nzuri,
young people, if you want better husband, better wives in future, overcome the current trials.
unapotaka mume mwema na mwanamke mwema, shinda majaribu ya sasa.
If you become kibahari ya takataka ya leo, bado takataka utapata huko mbele.
Amen.
Yes. But if you overcome sin today,
Unaposhinda dhambi leo,
a better future is waiting for you.
maisha mazuri yanakusubiria.
God is refining you.
Bwana anakutengenezea.
God is building you to be a better person.
Bwana anakujenga uwe mtu mwema kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. As I finish this message today, I want to encourage you, servant of God.
Anapomalizia ujumbe huu, nataka kukupa wewe moyo, mtumishi wa Mungu.
What are you building on?
Unajenga nini?
Are you building on Christ Jesus, the solid foundation?
Unajenga kwa Yesu Kristo msingi ya kudumu,
The solid foundation, mwamba imara.
mwamba imara.
The solid foundation.
Unajenga mwamba imara, mawe imara.
The solid rock. You are building on Christ.
Unajenga kwa Yesu.
Let us build on Jesus Christ.
Wacha tujenge kwa Yesu.
Wazee wenye mko hapa, let us build on Jesus Christ.
Wazee mko ndani ya nyumba, wacha mjenge ndani ya Yesu.
Our elderly women, let us build on Christ Jesus.
Viongozi wetu wa kike, wacha tujenge kwa Yesu.
Our elderly women, akina mama,
Viongozi wetu wa kike, wa mama,
let us build on a solid foundation of Jesus Christ.
wacha tujenge mwamba imara kwa Yesu Kristo.
Our youth, build on Jesus Christ.
Vijana wetu jengeni kwa Yesu.
If you build on Jesus Christ, no matter the storms that shall come your way, no matter the wind that shall try to blow you away, you will stand strong and victorious because you've been built on a solid foundation.
Unapojenga kwa Yesu Kristo, haijalishi mawimbi yanapokuja njiani, haijalishi mawimbi ambayo yanakutoa njia yetu, utasimama kwa Yesu, kwa sababu mmejengwa kwa msingi wa Yesu.
And that is what God wants us to do.
Na hivyo ndivyo Bwana anataka tuwe, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Is there that one sin that is hunting you most?
Kuna dhambi ambayo inakusukuma wewe,
Is there that one sin that is hunting you most?
kuna hiyo dhambi ambayo inakusumbua.
For example, me this week I've been facing a lot of troubles and temptations.
Amekuwa akikutana na majaribu na dhambi mingi,
Since last week I've been facing troubles, temptations.
amekuwa akikutana na majaribu mingi,
You find I'm just along the road. You find somebody just comes with motorbike from nowhere. He sees the car, but he comes, hits us from the behind, and he wants us to pay him.
amekutana na maajali mingi mingi. Mtu wa pikipiki anakuja na wagonga, anataka wamlipe,
Another one, we go to do something, something just develops.
anaenda kufanya kitu, kitu kinatokea.
And now yesterday I was sitting somewhere and asked God, God, what is this happening?
Jana alikuwa amekaa mahali hakujua kitu kinatokea, akasikia sauti inamwambia, mwanangu, kuwa makini, shinda hii, shinda hii, shinda hii.
And I had a voice telling me, son, be very careful. Overcome this. Overcome this. Overcome this. And God is telling you today, overcome this sin.
Bwana anakuambia leo, shinda hii dhambi.
In that, whatever you want to do, overcome it.
Chochote ambacho unataka kufanya, shinda.
You know what you are planning today. I feel like there's somebody that is planning to do something weird this week.
Anahisi kuna mtu anapanga kufanya kitu wiki hii.
Please, this is the warning of the Lord.
Tafadhali, hii ni
The warning of the Lord.
onyo, hii ni onyo ya Bwana.
Do what is right.
Fanya kile cha haki.
I saw something in a vision the other day.
Aliona kitu kwa maono,
I saw something in a vision. I was seeing the vision.
Aliona kwa maono,
And I saw some people going in a path that God has been warning them for some time.
anaona watu wanaenda katika njia ambayo Mungu amekuwa akiwaonya.
And I saw these people, is like the faces I know. I actually didn't get the accurate face of these people, but I know there are people I know, and there are some here.
Hakuona sura zao vizuri, lakini anajua wanakuwa hapa.
I saw it in a vision, very clear vision.
Aliona kwa maono,
And I saw these people taking a route.
aliona watu wanachukua njia.
There's a route, there were two routes.
Kuna njia mbili,
Some took a different route.
wengine walichukua njia tofauti,
But his conviction was telling him, use this route, you'll succeed.
lakini alikuwa anaambiwa tumie njia utafaulu.
But he took the wrong he just persisted on taking the wrong turn.
Alikuwa anasisitiza kuchukua njia mbaya,
Don't take the wrong turn.
usichukue hatua mbaya.
That thing that you are going to push for this week,
Ile kitu ambayo inakusukuma wiki hii, Bwana anakupa onyo, ishinde, ishinde, ishinde.
the Lord is giving you a warning. Overcome it. Overcome it. Overcome it. And the Lord will help you.
Bwana atakusaidia.
Trials will come.
Majaribu yakija,
Temptations will come.
majaribu yanapokuja, hakikisha unaishinda.
Make sure you overcome them. God desires you to overcome it.
Mungu anatamani ushinde.
God desires to have a fellowship with you.
Mungu anatamani kuwa na ibada na wewe.
God desires to have an Edenic fellowship with you.
Mungu anatamani kuwa na ibada kuu na wewe.
Edenic. Ile ushirika wa Edeni.
Ile ushirika wa Eden,
The Edenic fellowship with you.
ushirika wa Edeni,
Where every evening God comes and asks you, son, how was your day?
mahali ambapo kila asubuhi Bwana anakuja na kujulia hali, kila jioni Bwana anakuja kukuambia siku yako imekuwaje,
Every evening God comes and tells you, hey, how was your day? How are you? Have you been doing?
umeendeleaje siku ya leo.
When you are going in the morning, he tells you, have a blessed day.
Wakati asubuhi unaamka, anakuambia kuwa na siku njema, jua niko na wewe,
Just know I am with you. Don't let anything push you away from me.
usiache kitu chochote kikusukume mbali, niko pamoja na wewe.
I am always with you. When you go to your place of work, you return in the evening.
Unapoenda kazini, ukirudi jioni, anakuja tena kuambia siku yako imekuwaje,
He comes again and tells you, son, how was your day? Daughter, how was your day? The kind of fellowship, the kind of fellowship that God desires to have with us.
dadangu, siku yako imekuwaje. Aina ya ushirika Bwana anatamani kuwa na wewe kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Can you bow your head for a minute and tell God you desire a fellowship with him?
Inamisha kichwa chako kwa dakika, mwambie Bwana natamani ushirika na wewe.
Tell God you desire a fellowship with him.
Mwambie Bwana natamani ushirika na wewe.
Tell God, I desire to have a fellowship with you.
Mwambie Bwana natamani kuwa na ushirika na wewe.
I desire to have a fellowship with you.
Natamani kuwa na ushirika na wewe.
I desire to have a fellowship with you.
Natamani kuwa na ushirika na wewe.
I desire to have a fellowship with you, God.
Natamani kuwa na ushirika na wewe Bwana.
I desire to have a fellowship with you.
Natamani kuwa na ushirika na wewe Bwana.
Can somebody speak to God for a moment?
Mtu azungumze na Yesu kwa dakika.
Even those who are watching us online, you can tell God you desire to have a fellowship with him.
Hata ambao mnatutazama kupitia mitandao, mwambie Bwana natamani kuwa na ushirika na wewe.
It is high time we build a church that has a fellowship with God.
Ni wakati tunapojenga kanisa kuwa na ushirika na Bwana.
It is high time we build a church that has a fellowship with the Lord.
Ni wakati wa kujenga kanisa na kuwa na ushirika na Bwana.
It is high time we build a church that has a relationship with the Lord.
Ni wakati wa kujenga kanisa ambayo inahusiana na Bwana.
It is high time we build a church that can be rebuilt on the foundation of Jesus.
Ni wakati wa kujenga kanisa, kujenga kwa misingi ya Yesu Kristo.
It is high time we build a church that has a strong relationship with the Lord.
Ni wakati wa kujenga kanisa ambayo iko na uhusiano mkuu na Yesu.
This is what God desires most.
Hii ni matamanio ya Bwana.
Can you overcome that sin?
Ushinde hiyo dhambi.
Can you overcome that problem?
Jaribu kushinda hiyo shida.
Can you overcome that challenge?
Shinda hiyo majaribu katika jina la Yesu.
Father, we desire to have a relationship with you.
Baba, tunatamani kuwa na uhusiano na wewe.
Father, we desire to have a fellowship with you.
Baba, tunatamani kuwa na ushirika na wewe.
Father, we desire to have a relationship with you.
Baba, tunatamani kuwa na uhusiano na wewe.
What shall it benefit us?
Faidi nini mwanadamu kuwa na kila kitu maishani, kupoteza siku zetu duniani tukifuata matamanio yetu?
We waste our life in our days. We waste our days in this world by pursuing the desires of this world. Father, but we desire to have a relationship with you.
Baba, tunatamani kuwa na ushirika na wewe.
Help us grow in your relationship.
Baba, tusaidie tuende kwa uhusiano.
Oh God, help us to grow.
Baba, tusaidie kuwa, tusaidie kuhitaji elimu.
Help us to seek wisdom. Help us to persevere in obedience.
Wacha tuombe kwa wacha tutegemee nguvu zako.
Help us to depend on your power. Help us to depend on your power, God.
Wacha tutegemee nguvu zako Bwana.
Help us to depend on you, Lord.
Wacha tukutegemee Mfalme.
Help us, oh God, to reframe our perspective, to think what we need to get to, to think of what we need to pursue, to think of what we should be pursuing in this world.
Baba, tusaidie tutengeneze njia zetu, tufikirie kila ambacho tunakihitaji tufikirie tunachohitaji kufanya, tufikirie ambacho tunakifanya duniani.
Father, we desire more of you.
Baba, tunatamani zaidi yako Mfalme, tunatamani Mfalme zaidi yako.
We desire, Lord, more of you. Lift up your hands. I want to pray.
Inua mikono yako, nataka kuomba.
Father, I bless you.
Baba, umebarikiwa.
Father, thank you because of today.
Baba, asante kwa ajili ya leo.
Thank you for all the hands that have been lifted up.
Asante kwa mikono yote ambayo imeinuliwa.
Father, may your sons and daughters, they desire to have a relationship with you.
Baba, wana na binti wanatamani kuwa na uhusiano na wewe, wanatamani kutembea na wewe Mfalme.
They desire to walk with you. Some of them desire every day to build a strong relationship with you.
Wengine wao wanatamani kujenga uhusiano kila siku.
But sometimes sin pushes them away from you, Lord.
Wakati mwingine dhambi inawaondoa kutoka kwako.
Father, today in the name of Jesus, I pray for the zeal of your word in them.
Baba, leo kwa jina la Yesu anaomba kwa neema ya neno lako,
I pray for the zeal of you in them.
anaomba kwa upako wako mtakatifu.
I pray that they will desire you more and more.
Wanatamani Baba wewe zaidi na zaidi, wanatamani kutembea na wewe, wanatamani kuishi na wewe, wanatamani kuishi na njia zako, kwa jina kuu la Yesu.
They will desire to walk with you. They will desire to live with you. They will desire to live your ways in the mighty name of Jesus. Thank you, my Lord and my Savior.
Asante Bwana na Mwokozi.
Father, bless them, help them, guide them, teach them your ways in the name of Jesus.
Baba, wabariki, wasaidie, wainue, wafundishe njia zako kwa jina la Yesu.
Father, right now in the name of Jesus, I pray if there is anybody that is sick, Father, may you heal them.
Baba, sasa kwa jina la Yesu anaomba kama kuna mtu mgonjwa, Baba umponye, umponye Mfalme,
May you heal them, Jesus, and let them have a relationship with you.
wacha wawe na uhusiano na wewe, wacha wajenge uhusiano na wewe kwa jina kuu la Yesu.
Let them build a relationship with you in the mighty name of Jesus. Father, in the name of the Lord, I pray even for those who don't know you, that they will accept you so that they can be your sons and daughters in this kingdom.
Baba, kwa jina la Bwana naombea watu ambao wakujui wakukubali, ili waweze kuwa wana na binti kwa ufalme huu, kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' name. Maybe you are there.
Labda uko mahali pale haujazaliwa tena na unatutazama kupitia nyumbani, uko hapo nyumbani, labda uko katikati yetu, na labda uko pale nyumbani
You are not born again. You are watching us from home. Maybe you are in the auditorium. Maybe you are within us today. And maybe you are there at home watching us. And you are saying, Pastor, I want to receive the Lord.
na unasema, Pastor, nataka kumpokea Bwana.
I want you to repeat this prayer after me.
Rudia maombi haya, sema, Bwana Yesu, leo nimetubu dhambi zangu, nisamehe.
Say, Lord Jesus, today I repent my sin. Forgive me. Write my name in the book of life.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima kuanzia leo na kuendelea.
From today, I'm yours. I am yours.
Mimi ni wako, ni wako mpaka siku utarudi, mpaka siku utarudi, kwa jina la Yesu, amen.
I belong to you. Until the day you will come back. Until the day you will come back. In Jesus' name. Amen. Amen. Let's put our hands together for Jesus.
Wacha tukampigia makofi, pigie Yesu makofi, pigie makofi.
Let's celebrate him. Celebrate him better. Celebrate him. Thank you. I want to thank our online family.
Nataka kushukuru familia ya mtandaoni, asante kwa kutufuatilia leo.
Thank you for following us today. We had some technical errors in our side.
Tulikuwa na shida kidogo kwa mitambo yetu, kulikuwa na stima kupotea potea.
We have power shortage on our side. But we thank God you are able to keep us following us.
Tunashukuru kwa kuwa umeendelea kutufuatilia.
So the Lord bless you so much.
Bwana wabariki sana.
If you are within Nakuru or Solai area, you can join us in one of our services.
Kama uko hapa, uko karibu hapa Solai ama Nakuru, unaweza ungana na sisi, tunakukaribisha.
We welcome you. If you are not near our church, look for a Bible-based church wherever you are.
Kama hauko karibu na kanisa, angalia kanisa ambalo liko karibu na wewe,
Join them, have a fellowship one-on-one with the church.
ungana nao na kuwa na ushirika nao.
Build your relationship with the church,
Kuwa na ushirika na kanisa, Bwana atakubariki.
and the Lord will bless you. Thank you so much. The Lord bless you.
Asanteni, Bwana awabariki.
Let's put our hands together as we release our viewers at home.
Pigie makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, thank you.
Amen.
Amen. Thank you so much.
Asanteni sana,
Amen, amen. God bless you.
Bwana awabariki.
Amen. Thank you. Announcement.